Bana, shukrani sana mtongo nguvu ambaye tayari umekwisha kubonyeza button nyekundu ya subscribe ile chini ya video yako, lakini pia umebonyeza na alama ya kengele ambayo imejitokeza hapo. Utakuwa umejihakikishia kuwa moja kati ya wanafamilia kubwa wanaoifuatilia Data Kubwa Online. Ukaribishe vyema katika uchambuzi au pamoja na taarifa za kina zile zote ambazo zina trend mitandaoni. Kazi yetu ni kuzicount, kuhakikisha kwamba tunakujuza kwa wakati ambao ni sahihi kabisa. Kwa hiyo kama huja subscribe, make sure kwamba unabonyeza hiyo button nyekundu basi ili tuweze kwenda sawa katika uchambuzi pamoja na taarifa za kina. Story ni nyingi ambazo zina trend mitandaoni, lakini pia kama umeingia Instagram na hisi utakuwa umekutana na video ambayo inaonyesha msanii wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia anafanya vizuri kinoma noma, anamzungumzia Juma Jux, ameweza kununua gari yake mpya aina ya Mercedes Benz. Umeona bana, so ni moja kati ya story ambayo imeingia headline kibongo bongo, lakini pia na nje ya mipaka ya Bongo kwamba Jux kanunua gari. Umeona bana, kama nakumbuka pia wiki iliyopita Osama Monde, Chibo Bin Laden, Simba, namzungumzia Nasibu Abdul Juma, Diamond Platnumz, of course ni miongoni mwa wasanii ambao nao walitisha kwa kununua gari aina ya Scarlett. Umeona bana, so ikawa imezua gumzo mitandaoni kwamba mshikaji mbona kama amenunua gari ya bei rahisi sana na wakati gari yake ambayo ilikuwa ni Dream, ilikuwa ni Rolls Royce, moja kati ya magari ya thamani sana ambayo ni bei ndefu naweza kusema. Kupitia ukurasa wa Instagram, Jux aliweza kushare video hiyo na akiwa anaonyesha gari yake hiyo aina ya Mercedes Benz, moja kati ya chuma kali kinoma noma. Kama umeiona nahisi utakuwa umeenjoy. Ni moja kati ya chuma ambayo ni kali, lakini pia Calisah naye ameweza kuingia on trending baada ya kumjibu Jux. Ifahamike kwamba pia Calisah pamoja na Jux ni miongoni mwa watu ambao haziendani hata kidogo. Kama nakumbuka pia kipindi cha nyuma kuna kipindi ambapo Calisah alikuwa anadai kwamba mbona kama Jux anamuiga styles, mbona kama masuala ya pose za picha mshikaji anakuwa anamuiga. Kuna picha fulani hivi ambayo Jux alipiga akiwa amevalia Crocs lakini yuko kwenye ndege, umeona bana, na picha hiyo hiyo alishawahi kupiga Calisah, ameweka pose la namna hiyo hiyo. So mshikaji akawa na doubt, mbona jamaa ananiiga sana, nikipiga picha kwenye swimming pool naye jamaa anapiga, lakini mashabiki wakamwambia kwamba mshikaji unatafuta kiki, umwezi Jux. Ndio what I'm saying. So ni moja kati ya story ambazo ziliwahi kutrendi, wengi wakajua kwamba jamaa ameshaachana na swala zima hilo la bifu, lakini kumbe mpaka sasa hivi bado Calisah analifuatilia. Ameposti leo video yake akiwa anaendesha gari, umeona bana, akasindikizia na maneno ambayo yalionekana kwamba yanamlenga Jux, kwamba aliandika kwamba the third car inaingia before September 2 which is my birthday. Itakuwa gari ya tatu kumilikiwa na msanii wa Tanzania. Mark the word. The third car inaingia before September 2 which is my birthday. Itakuwa gari yangu ya tatu kumilikiwa na msanii wa Tanzania. Mark the word. Umeona bana, so huenda ikawa ni hii, amesema kwamba ni gari ya tatu kumilikiwa na msanii wa Tanzania. It means kwamba kuna wasanii wawili ambao tayari wanamiliki gari hiyo ambayo mshikaji anataka kuinunua. So ni wasanii gani ambao wao wawili wanamiliki hayo magari, mshikaji hajatujuza, lakini aliandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa mashabiki bana, kama unavyofahamu ya kwamba mashabiki wa Bongo hawanaga kupoteza muda. Kuna mshikaji anaitwa Emmanuel alikuja pale na kumwandikia kwamba unatumia nguvu nyingi sana kumfikia Jux bro, kiufupi tu humwezi. Umeona bana, umeona kuna mwingine ndio anaitwa Chiara Sweet ameandika kwamba Jux anakuumizwa kichwa sana, wivu sio mzuri, ufanani kabisa na matendo, ovyo kutafuta vita na mtu asiyeshughulika na wewe, unaboa. Umeona bana, acha kushindana na wakacha watakupoteza alo. Mwingine ameandika kwamba we naye unapenda kujilinganisha na Jux wakati sio level zako, tafuta type yako bwana. Mwingine ameandikia kwamba Jux anakuumiza kichwa bro. Mwingine ameandikia kwamba teseka na bado alimtusi pale, so sio fresh kulizungumza hili ndani ya channel hii, au sio bana? So hizo ni baadhi ya comment ambazo zilidropishwa pale kupitia post hiyo ya mshikaji Calisah akiwa na drive car, umeona bana, alikuwa anaendesha chuma hicho na akawa ameandika kwamba gari ya tatu itakuwa ni gari ya tatu kwa kumilikiwa na msanii huyo wa Tanzania. So gari hiyo ya Jux imezua gumzo mitandaoni, na pia gari hiyo Ameipa jina la HUDAAH. It means kwamba ni mrembo wa 254 nchini Kenya. Kama inavyofahamika, HUDAAH na alishawahi kuhusishwa kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Juma Jux kwa kile kipindi ambacho aliachana na mrembo wake ule wa anatokea Japan, kitu kama hicho. So wengi wakawa wamehusishwa kwamba anatoka na HUDAAH, lakini mshikaji hakuthibitisha hilo. Lakini kwa siku hii ya leo kupitia kituo cha TV Wasafi FM kwenye The Switch alizungumzia hili na kusema kwamba gari hiyo ameipa jina la HUDAAH kwa sababu ni gari ambalo ni zuri, lakini pia ni moja kati ya gari ambalo ni kali kwa upande wake. So kama amebanwa pale, mshikaji akasema kwamba analielewa, lakini hajaweka wazi kuhusiana na penzi lake na HUDAAH wa 254 nchini Kenya kwamba wanadeti ama vipi. Maana kuna kipindi ambacho kuna picha ambazo zilisambaa mitandaoni zikimwonyesha Juma Jux akiwa ufukweni na mrembo mmoja hivi, mtoto mmoja kati ya piece kali kinoma. Kama ile picha nakumbuka, kama uliitazama vizuri, I think utakuwa umeiona ile piece, na akawa amemziba usoni na emoji ya love. Bwana, alafu mshikaji akawa ameinamisha kichwa chini, so watu wakawa wanajiuliza vipi mshikaji ashavuta pisi ama nini? So hizo ni baadhi ya story ambazo zimetrend mitandaoni kwa siku hii ya leo. Make sure kwamba unabonyeza button nyekundu subscribe iliyoko chini ya video yako, utakometisha tena umetisha kinoma noma.